Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Letaulu Amari, ni mshirika madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru kanisa la Spiritual Pentecost Church of Tanzania. Nitaenda kutoa ushuhuda wangu toka mama yangu alivyokuwa na mimba yangu ilivyokuwa ina miezi 8. Toka mimba yangu ilivyokuwa na miezi 8 nikatolewa mimi, akawekwa jini ya Njera, mimi nikapelekwa kuzimu, niliwekwa kwenye mlima. Afu yule mwenzangu alivyojifungua mamangu akawa anaishi naye, anakaa naye, lakini alikuwa ajui, anajua yule pale ni mwanae, lakini mimi nilikuwa siko pale. Kuna kipindi narudishwa kwa mamangu, nanyonya, narudishwa tena kule. Nilikaa kule kwa muda mrefu mpaka nilivyokuwa nimekuwa mkubwa kidogo, ndo nikatolewa kule. Nikawa tu nakuja huku narudi na kuondoka, nakuja huku duniani narudi na kuondoka kuzimu. Nilikuwa naumwa umwa magonjwa tofauti tofauti, naumwa napelekwa hospitali. Nilikuwa na nyonya uchumi wa familia yangu. Uchumi, nikanyonya uchumi, nilivyonyonya uchumi wa familia yangu hivyo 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 hivyo. Kuna siku nikaumwa, nikapelekwa hospitali, nikalazwa, nikaongezewa damu. Nilitakiwa kumuua mamangu, sikumuua, alikuwa anasafiri anaenda Moshi kwenye msiba, sikumuua, nikanyonywa damu mimi. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali, nikaongezewa damu, nikakaa huko, nikapata ruksa, nikarudi nyumbani. Nikakaa naishi huku nakuja kule naenda, huku nakuja kule naenda. Nikaa naishi kuzimu, nikakaa kwa muda mrefu, magonjwa ya ajabu ajabu, familia yangu inateseka, maanake tuna ng'ombe kwetu, tuna mbuzi, tuna bata, tuna kuku. Kwa hiyo mashambulizi yakija, kwa mfano mimi akanikera, kwa mfano baba yangu au mama yangu, nikikasirika tu kuna vitu vinatoka kwenye mwili wangu, kwa hiyo vinapiga. Kama ni mtu, mtu anaumwa, kama ni mifugo, mifugo inaumwa au inakufa. Kuna kipindi ng'ombe walikuwa wanakufa kwa mfululizo. Kwa mfano nimepewa adhabu sikuifanya, kwa hiyo wanauliwa ng'ombe. Kuna kipindi kuna kakaangu mmoja anaitwa Roja, ni mtoto wa mamangu mdogo. Nikatuma mashambulizi kwake, alikuwa anahitajika kuzimu. Kwa hiyo nikatuma mashambulizi kwake, akafa, aliuliwa na rafiki yake, akauawa akafa. Nikatoa sadaka nikapeleka kule. Ilikuwa sadaka kubwa, manake yule mtoto ana nyota kubwa, ana nyota nzuri, ana kibali kwa watu. Kwa hiyo nyota yake ikachukuliwa. Nikawa nakaa kuzimu, natoa kafara, kafara mbalimbali, nilitoa kafara nyingi tu. Kuna ajali ambazo nilifanya, nilitoa kafara. Kuna treni ya Dodoma niliangusha, nilipata ajali, watu wakafa. Kuna ajali nyingine ya Arusha ya wanafunzi walipata ajali, nisababisha ajali wakafa. Kuna kipindi sasa nikawa natakiwa nimtoe mamangu, lakini nikawa mbishi kumtoa mamangu, nikawa naumwa. Kwenye wiki lazima niumwe mara mbili au mara tatu kwa wiki moja. Kwa hiyo siku hiyo nikawa najisikia vizuri kidogo, wifi yangu alikuwa amekuja nyumbani.
Nikamwambia mama, naomba nimsindikize wifi kwake. Nikamsindikiza. Wifi yangu alikuwa anakuna nazi, akaniambia nisaidie wifi yangu kuwasha moto. Nilipokuwa nawasha moto, nilikuwa nawasha na lailoni. Ikatokea tu kimiujiza, yaani lile lailoni likaruka likanipiga hapa kwenye mkono wangu, kuna kovu, na nilivaa nguo fupi, nyingine ilinidandia kwenye paja nikaungua. Kovu likawa linachimbwa ndani kwa ndani, kidonda kinachimbwa kinachimbwa ili nimuue mamangu, lakini nilikuwa mgumu kumtoa mamangu kafara, sikuweza kumtoa kafara. Kidonda yani kinapona kwa nje, kinapona hivi, kimepona, lakini kwa ndani kama kinachimbuliwa. Nikawa napata maumivu makali, nateseka, lakini sikufanya hivyo. Kuna kaka zangu, kuna kakangu mmoja anaitwa Harold, nilimfunga asioe, nilimfunga asizae, asifanikiwe, asipate kazi. Alikuwa yani amesoma, yani usingizi, analala tu kila masaa, analala tu, ni wa kulala tu, hana cha kufanya. Kuna kakaangu Dani alipataga ajali ya kazini kwao Pumoko, yeye ana pikipiki. Sasa kuna mzigo, kuna sehemu anapeleka, gari ya ofisini kwao ilikuwa nyuma, ikagonga tu pikipiki yao, ilitakiwa afe, lakini kwa bahati nzuri tu Mungu alimsaidia akapona, lakini mwenzake alikuwa naye alifariki. Kwa hiyo alipopata ile ajali akaenda hospitali tu akumia sana, akakaa sawa kama baba yangu. Nilikuwa namtupia roho ya kutopenda familia yake. Maanake baba yani anapenda sana familia yetu, anatupenda sana watoto wake, lakini zile roho tunamtupia zile roho, yani anaanza kidogo kidogo, akawa anaanza kidogo kidogo kutoanza kutoipenda familia yake. Kama mama alikuwa kwa mfano, kuna kipindi alikuwa anasema mimi sina hela. Aliposema mimi sina hela, kwa hiyo ananichukua mimi ananipeleka kwa Katunzi. Anasema twende hospitali. Alafu atuende hospitali, naambia mama, sasa mbona umenileta hapa? Na ukasikia tukifika hapo. Mbona umenileta hapa? Umenileta hapa kufanya nini? Akasema si tulikuja kwenye maombi, uamini kwa maombi yanaponya. Mimi nikawa nakasirika, maanake pale kwa Katunzi kuna nguvu ya Mungu. Sasa ninapokuwepo pale kule kuzimu hawahitaji kwa nijulikane mimi nikoje. Kwa hiyo mimi narudi kule, afu jini Angela anaenda kule. Tunafanana. Ila kuna utofauti ukituangalia hivi, yeye kidogo macho yake yanakuwa tofauti ya kuangalia hivi uso kwa uso, anaangalia chini. Kwa hiyo yule jini Angela anarudi kuzimu, mimi narudi huku. Mama nikawa namkasirikia kwa jini mnaleta kwenye maombi, maanake kule kuzimu hawapendi. Kwa hiyo kule napata mateso mimi, nateswa mimi. Kawa ananipeleka kwenye maombi hivyo hivyo, lakini siri ilikuwa haijagundulika bado kwa mimi niko vipi. Kwa hiyo tukawa tunaishi tu hivyo hivyo, lakini kuna roho mama alimtupia za magonjwa. Kwa hiyo akiteseka yeye kwake ni furaha.
Na ilikuwaje mpaka ukafika madhabahu ya kukombolewa?
Mimi nilivyokuwa, kuna kipindi nimekuwa kama miaka 6-7 hivi, nikaonyeshwa picha ya mchungaji huyo, nikaonyeshwa nikaambiwa hivi, huyu pambano pambanavyo, huyu muue. Ila kabla ya hapo, yani kabla ya hivyo nilivyokuwa mtoto bado mdogo, nilivyotolewa, nilikuwa napambana naye, lakini nilikuwa sijui kuwa huyu ndo atanifungua. Nilikuwa tu naambiwa hivi nimuue mume wake, mume wa mchungaji. Na sasa siku hiyo ambayo nimejiandaa kabisa naenda kumuua, nashangaa mtu akashakata roho, kashakufa.
Na amekufa, ameondoka kabisa. Naona hao malaika wanamchukua wanaondoka naye. Kwa hiyo mimi nikapambana, nikawa napambana na wale malaika nichukue ile nafsi yake ile nirudishe kuzimu. Nikishaipeleka kuzimu tuwe tunamtumia yeye mume wake kumua mke wake. Sasa nilipopambana na malaika nikashindwa, malaika akanipiga nikarudishwa kuzimu. Sasa hapo nikaumwa, huku jini Angela anaumwa, lakini kule kumbe mimi ndo nateseka, maanake nimeumia kushushwa juu mpaka chini, maumivu. Sasa nikawa napambana naye, alikuwa anafanya huduma Arusha, nimepambana naye nikashindwa. Nikapambana naye. Sasa kuna kipindi nasikia mchungaji, mchungaji, mchungaji kaja Mwajasi, kaja Mwajasi. Sasa kuna mkaka fulani anaitwa Bakuki, ndo alikuja kwa kakaangu. Akamwambia hivi kuna watu wanahitaji eneo la kanisa. Kaka akasema waambie tu aje hapa. Kuna siku nimetoka, yani naota, natoka kanisani Vianzi, nilikuwa Mkeketi. Natoka Vianzi, nimefika hapo, nimekutana na mdada, yani kavaa nguo nyeusi hivi, kucha ndefu, yeye ni jini, nimekutana na jini. Akaniambia, nikamuuliza wewe unafanya nini hapa kwenye eneo la kakaangu? Akasema nimekuja kusali. Ah, kusali afu siku sio nyingi nasikia mambo ya mchungaji anakuja hapa. Sasa nikasema hii kuja kumuona hivi. Nikasema aha, kumbe ndo huyu. Nikasema safi sana, afadhali umekuja huku umejileta tu mwenyewe. Nikawa nachukua nyumbani, nikawa nachukua maziwa nampelekea mchungaji. Nachukua maziwa nampelekea mchungaji. Nikasema wewe kunywa tu, lakini subiria mateso utakayoenda kuyapata kule. Lakini nikawa napambana naye nashindwa, napambana na mchungaji nashindwa, kila navyorusha mashambulizi nashindwa. Kuna kipindi kambi likaanza, sisi siku hiyo mimi ambayo napata kipaimara tarehe 25 mwezi wa 11 nilikuwa so mimi sikuwepo. Sisi tuliandaa mitego, alikuwa anakaa kwenye nyumba kule Ngunguti. Tukaandaa mitego, tukaweka chini mitego kote milangoni, kwenye fensi kote tukaweka mitego. Hapa kulikuwa na sherehe ya watoto. Kwa hiyo tulisubiria akitoka hapa akienda kule akamatwa. Aumwe apeleke hospitali, hospitali kashaandaliwa, jini wa pete yupo kule, anauawa tu anaondoka. Tunampeleka kule. Sasa roho ikamsita mchungaji. Tunashangaa, tunasubiria kwenye kamera zetu tumuone amerudi arudi. Mimi si nikaagizwa hivi nije kulala hapa kambini. Na mimi nikawa nakuja hapa kulala kambini. Sasa kuna Darecho, kuna Glory, kuna Priska. Wakani hapa hapa kanisani, wao wakabaki nao kambini.
Kanisani au
Wakasema hivi, hauwezi kulala na sisi, kalala na mama yako. Wewe si wa mwisho, wewe si mdogo, nenda kalala na mama yako. Mimi nikawa nakataa, mama ndo nini, mimi sitaki kulala naye. Akasema nenda kulala na mama yako. Nimeenda kulala, yani nahangaika, so mbu. Pastor Pendo akajua labda mbu au joto. Ananipepea, lakini mimi moto unaniunguza mwili mzima, siwezi kufanya chochote kile. Moto unaniunguza. Nikiamka labda niite nguvu kwa wenzangu, nashindwa. Nikiamka namuona yuko macho. Tafanya ishara gani hapa? Yaani moto unanitambaa, naungua, naungua, naungua. Yaani natamani asubuhi ifike mapema niamke niondoke. Kwa hiyo kila siku nikilala naye moto unaniwakia, moto unaniwakia, moto unaniwakia. Kuna siku sasa mchungaji ndo akasema hivi, mimi alinituma Ngunguti, nashangaa nilivyorudi hapa namkuta Pastor Elisha na mama wamekaa kwenye kiti, wakaniita njoo pige magoti tukuombee. Ndo akaniombea hapo, ndo nikalipuka lipuka na kuanza kuongea.
Baada ya hapo ulijisikiaje? Baada yani ya kuombewa.
Ya kuombewa. Baada ya kuombewa nikajisikia kama mwepesi, manake nilikuwa tu mwembamba kipindi hicho, nilikuwa mwembamba, lakini mwili naona ni mzito kweli kweli nikitembea hivi. Yaani nilikuwa nasoma shule ya msingi Vianzi, nikienda Vianzi, nikienda tu, yani nikifika kule nimechoka kweli kweli. Kawa napenda kukaa nyuma dawati la mwisho kabisa, nalala kule. Lakini nimechoka kweli kweli nilivyoenda. Nikirudi nachoka, nikirudi nyumbani ni kuoga kulala basi, kuoga kulala. Lakini nilivyoombewa siku ile nikajisikia mwepesi, mwili wangu mwepesi.
Ni changamoto gani sasa wale Zako labda baada ya wewe kuombewa maisha yako yameendelea, uko ndani ya Kristo, ni wanakutafuta bado?
Bado wananitafuta, maana yake nikisubaa lazima nirushie tena nirudi tena.
Haya, tuanze.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Letaulo Amali, nasali katika kanisa la Spiritual Pentecostal Church of Tanzania. Nimeokoka, nampenda Yesu. Tenda kusimulia ushuhuda wangu toka mama yangu alivyokuwa na mimba ya kwangu, alikuwa na mimba ya miezi 8. Mimi nikatolewa tumboni, akawekwa jini Angela, alafu mimi nikapelekwa kwenye mlima Kuzimu. Kwa hiyo mimi nikawa naishi kule, mama akajifungua huku jini Angela, mimi nilikuwa kule. Nikakaa kule mpaka nikawa nimekuwa mkubwa. Nilivyokuwa mkubwa ndo nilikuwa mimi sijui kuwa mimi nilikuwa naishi kule juu ya mlima, ila ndo kuna jini wa pete na majini wengine walinipeleka. Kuna mama alitolewa mimba, kaambia hivi, ulikuwa umeishi hapa, kuna mlima juu, kuna kipepeo kinatembea kwenye mlima, kuna maandishi ya Kiarabu. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa kule, nakuja huku duniani, kuna muda nakuja huku kuona mazingira ya huku, ila nikikaa kidogo tu nikijisikia tu vibaya, kichwa kikianza tu kuuma, lazima mimi naondoka kule. Huyu mwingine anayebaki hapa ni mgonjwa ambaye ni jini Angela, ambaye ananyonya uchumi wao. Mimi nikaa naishi kule Kuzimu, jini Angela ananyonya uchumi huku. Ni mimi nikaondolewa kule, maanake mimi nilikuwa natakiwa nilichukuliwa. Mama siku hiyo anasafiri anaenda Moshi kwenye msiba, mimi nikatoka huku nikapelekwa Kuzimu niandae ajali. Sasa mimi ajali sikuandaa ajali, nilikuwa naangalia safari ya mama toka siku mama anaondoka. Ile siku nikamwambia mama, naogopa utakufa leo unakoenda huko. Akasema usiogope bwana mwanangu. Mimi nikajisikia vibaya, nilikuwa nalia nalia, baba akanisema, babangu mkali akanisema, mimi nikawa nalia tu nje. Nikachukuliwa mimi nikaenda kule, akabaki huku jini Angela. Jini Angela akawa anaumwa, akapelekwa hospitali, akawa hoi. Damu ana damu. Damu akabidi aongezewe damu, manake damu imechukuliwa kule, manake kwa kosa la kumtoa mama kafara. Sikumtoa mama kafara. Kwa hiyo nikaa nakaa tu kule Kuzimu, ndugu zangu nawaona, nikitoka hivi naona ndugu zangu, lakini kusema hauwezi ukasema, manake ukisema lazima kule upate mateso, lazima uteswe kule, kuna adhabu nyingi. Maisha ya kule yapo kama huku tu, lakini kwenye hiyo nyumba ambayo tunaishi ni jumba ambalo limetengenezwa kutumia goldi. Goldi tupu limetengenezwa. Kuna watu wanatengeneza vitu, kuna aileni kule wanatengeneza bangili, cheni wanaleta huku duniani. Wanatengeneza kila kitu ambacho kinatengenezwa huku na kule navyo wanatengeneza vya kwao ambavyo wanavileta huku. Mtu unanunua umekipenda kitu kingine, lakini utakuta kimetoka kule, kinaweza kikakuletea madhara katika maisha yako.
Kwa hiyo uliposhindwa kumwandalia ajali mama ilikuwaje?
Niliposhindwa kumwandalia mama ajali, mimi kule nikapokea mateso. Mimi nilifungwa, nikapelekwa kule, kuna jela za kule, kule napo kuna jela. Kwa hiyo mimi nikafungiwa, kuna siku nikatolewa, nikapelekwa kupigwa mbele ya watu, yani kule majini, yani mbele ya majini. Nikapigwa mijeledi, napigwa mijeledi ya nguvu, nikapigwa, nikapigwa, nateseka, basi tena nishapigwa, maanake sijafanya ile tena, nikapokea adhabu yangu.
Baada ya hapo ulipewa kazi tena nyingine au walishindwa kukuamini kukupa tukio lingine kukamilisha?
Kama umeshindwa lazima utafute njia nyingine tena ya mpaka yeye aende kule. Sasa mimi nikawa nashindwa kwa sababu nampenda.
Mama Ivona anazidi kuumwa tu na umwa umwa.
Kwa hiyo aliyekuwa anaumwa ni wewe au Angela?
Anaumwa Angela. Sasa yeye si anajua ndo mwanake. Sasa hawezi akamwacha anaumia, anasikia uchungu. Mwanangu anaumwa tu akae ndani, ngoja nimpeleke hospitali. Anapompeleka hospitali, hela inachukuliwa. Anapotoa hela yake, anampa nesi, lakini kule kunakuwa na majini washaandaliwa special. Kwa hiyo anavoweka, anavotoa yeye hela yake, hela inachukuliwa. Hiyo hela inayochukuliwa inanyonya uchumi taratibu taratibu. Yaani kidogo kidogo hela inapungua. Mara hii hela ilinifanyia nini ukumbuki? Ulitumia tumiaje? Unasema au nilinunua kitu fulani. Basi tunaipotezea. Hivyo hivyo wanyonya uchumi.
Na familia yako ilikuwaje kipindi hakiwepo jini Angela?
Nini Angela? Ilikuwa inapata matatizo, kwa mfano mifugo kufa. Lakini wao kuna jirani yetu pale tunakaa naye. Wao walikuwa wanajua ni yeye ndo anayefanya hivyo vitu. Lakini walikuwa hawajui kwa Angela ndo anafanya hivyo vitu.
Na wao kufanya hivyo wanapata faida gani? Yaani wakimtuma jini Angela akafanya hivyo, yaani kitu gani
Wao wanavyoteseka, wao ndo wanavyofaidika.
wanateseka? Wanafaidika kwa
Adui hapendi wewe uishi vizuri, anapenda uteseke kule.
Wanakutafuta kivipi? Kivipi yani mfano?
Wanatafuta kwa sababu nimetoa siri zao. Wanatafuta hivyo, yani wanakurushia tu roho fulani. Unajikuta mtu anakuongelesha hivi, utakuta anamjibu tu jibu ambalo hivyo hivyo unazoea kujibu vibaya au unazoea kukasirika kidogo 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 hivyo hivyo, mara kurushia hilo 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 hii mpaka unavyoingia kwenye ramani zao.
Na mitego gani mnatega? Kwa mfano mchungaji umemtegea mtego gani ambayo hiyo hakuweza kujibu, mnaweka vitu gani?
Kule kuna vichuma fulani hivi ambavyo tunatengeneza kutumia dhahabu vyembamba, tulichomeka chini kote. Sasa kuna siku mchungaji anavoomba hapa, aliomba hapa, mimi moyo wangu unapiga hivi, yeye anaomba. Siku hiyo maombi yanaomba yanaomba yanaomba, lakini nashangaa mchungaji anatoka nje anazunguka kanisa huko anaomba. Akaomba kiti ndani akakaa hapa nje anaomba. Mimi moyo wangu unapiga tu faster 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 faster. Hii kuomba, kumbe ndo siku hiyo mitego inateguliwa kule. Kuzimu siku tatu ikazimia, yani haijafanya chochote. Yani vile vitu vilivyotolewa pale. Yani Mungu akarudisha mashambulizi kule. Sasa kule
Na kule mnaogopa kitu gani? Yani mkiwa labda kitu gani usikitaje, kitu gani usikifanye, kitu gani kisifanyike?
kwa mfano ukiwa kule maombi, mtu anaweza kuomba, mtu wa kule anaweza kuomba, lakini aombi kama sisi tunavyoomba, anaomba kitu tofauti.
Kama unaombaje? Au unaogopa?
Siwezi ku. Yani sisi tunataja vingine, wao wanataja tofauti, yani kinyume.
Na mfano ukiwa kweli nikasema Yesu.
Hawezi ukalitamka hilo jina.